Ndio, kule Songea mjini kuna kilomita 2 upande wa magharibi, wameanza kubebelea mawe toka wakati wa Mkapa. Huyo alikuwa anabebelea, tunasikia alikuwa mtoto wa Kikwete, kabeba mpaka mabarabara yamebomokana, lakini bado kule Liganga ambako kilomita 18 yanasombwa. Sasa wamekuja Songea mjini upande wa kusini, kilomita 7 kutoka Songea mjini manispaa, na Kassim Majaliwa amejenga karibu na Matogoro, yani kanisa la Matogoro ni kilomita 1 kutoka sokoni, yani mjini. Sasa kilomita 7 kule amekuja ameweka mpaka, wananchi amewaambia waondoke, amewaambia kwamba hii sasa hivi ni hifadhi ya serikali. Kwa hiyo kaleta watu wameanza kuchimba tena makaa ya mawe na machimba na madini mengine, lakini sio kwa ajili vijana wa manispaa. Kwa hiyo kawaleta watu wa mataifa mbalimbali wana kilomita 7, lakini wakazi wa pale wameambiwa mipaka iliyowekwa kwamba hii ni ya hifadhi ya serikali. Ni Kassim Majaliwa amekuja kuharibu mtindo kama huo na kuwaambia watu pale wahame, kaweka bikoni kwamba kuanzia sasa hivi huku mtu asiingie, ni hifadhi ya serikali. Ndivyo kulivyo.
Dada Maria umesikia?
Ndio, nimesikia vizuri sana na sijui ananisikia, maana na swali hapo la kumuuliza pia.
Yes, anakusikia, unaweza kumuuliza.
Okay, mi swali langu ni kwamba sasa Majaliwa alivyokuja na akasema ni hifadhi ya serikali, yaani alieleza kwamba wanahifadhi nini? Wanahifadhi wanyama, wanahifadhi mazingira au wanahifadhi mali hizo, rasilimali za ambazo zipo au madini?
Humo kwenye sehemu walizoishi hawa watu karibu na mjini, na wakitoka hapa mpaka huko vijijini kuelekea Msumbiji kwa njia fulani hivi ambaye si rasmi sana kwa kuvuka, ndo walikaa watu hao. Kuna wanyama na kuna mapori, na hapo karibu na mji watu walikuwa wanachukua kuni hapo, na wengine wako chini ya mlima huo ambao unaitwa kuanzia huko panaitwa kwa nani Mpingi, kwa Mariatabu ndo panapoanzia. Kwa hiyo amewaambia huku sasa hamna kuingia tena, wenye nyumba kule wahame, na wengine hamna kuingia kuchukua kuni mle. Atakaye kutwa naweka ulinzi watapigwa shaba humo.
I say, labda umesema umeona kwamba kuna uchimbaji unaendelea wa rasilimali. Mmeweza kama wanakijiji kujua kwamba ni rasilimali zipi ambazo wanazichimba hapo?
Kule wanachimba makaa ya mawe, wameanzisha hapo sasa hivi. Achana na huko Liganga ambalo kilomita 18 kwenda nani huko magharibi. Sasa hivi ndo pako hapo kuelekea kusini, makaa ya mawe, na kuna madini mengine ambaye kuna nini hizo dhahabu, na kuna mawe tofauti tofauti.
Na ambao wanachimba madini mmeweza kuwaona kama ni wenyeji au ni wageni au ni mchanganyiko?
Hamna mwenyeji, hayupo mwenyeji hata mmoja, na baki sasa watu wanashangaa wale waliofukuzwa kule kwa sababu alikwenda Kasimu, wamebakia hawana cha kufanya, kama unavyojua watu wa vijijini, yani hawajaelimika.
Eh?
Wasema tukisema tulete mgomo hapa tunapigwa risasi, kwa sababu kuna siku madereva boda walileta mgomo, walipigwa risasi na askari hawa wa serikali wa ulinzi, wakaua mwanafunzi wa darasa la 4. Kwa hiyo wote wako kimya kule, wanaogopa.
Maskini. Kwa hiyo labda niulize, vifaa wanavyotumia ni haya magari makubwa ya kuchimba ambayo mnaona na ndio ambayo wanayatumia kutoa rasilimali?
Bwana, wamepeleka magari makubwa yamepita hapo, watu ni wa mataifa mengine na mikoa ya mbali, hata lugha wanayo.
Au mataifa wengine umeweza kujua kama ni wazungu wa China, unaweza labda ukawatambua au wako mbali sana?
Mimi niliona Wachina wawili na watu wa kusini huko kaskazini, hawa hawaelewani lugha pale na watu wa Songea, ndo wapo huko kazini.
Aha,
Maana mimi nilipata kuongea na baba mmoja, walikuwa watatu wanaongea lugha tofauti.
hatari sana.
Nikamwambia mnipe kazi, akasema wewe labda uje kupika, sisi tuko vijana kwetu nakomaa na kuna madini tofauti na sio mbali na mji, kwa maana sasa wanaharibu mpaka maeneo ya jirani ambayo Kasimu amewaambia asivuke mtu kwenda huko.
Na walioko watolewe, watoke, wameshatoka.